Shekhe, katika hili swala kama tukio la juzi la jana, jinsi tunavyoliona, video nyingi sana inaonyesha huyu aliingia akaanza kushambulia pasi na mwelekeo maalum, yani hakuchagua mkubwa wala mzee wala hajamchagua mtu anamshambulia, yeye kashambulia tu moja kwa moja. Je, Uislamu ulipokuwa unapata fursa kwamba sasa hivi ndio tayari umeshaona hatuna jinsi isipokuwa kushambulia kijiji fulani, wao ulikuwa unatoa ushambulizi kama huu ambao umeonyeshwa kama mshambulia baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Uislamu anastahili kupata hivi sababu ilikuwa wanaonewa toka enzi hizo, au ilikuwa unatumia mbinu gani katika hili?
Alhamdulillah, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amiri jeshi mkuu alikuwa akiliongoza jeshi lake, na miongoni mwa adabu za vita katika Uislamu, mnapopambana na adui yako hakikisha kwanza hupigani ukafikia hatua ya kuwaua wazee.
Sallallahu alaihi
Na ikumbukwe vita ya wakati ule sio vita inayopigana wakati huu.
wasallam.
Vita ya wakati ule ilikuwa ni vigumu sana askari kukutana na mtoto, askari kukutana na mwanamke. Hapana, vita hii ilikuwa inapiganwa kwenye viwanja maalum. Tena vita vinaanzwa kwa mubaraza. Mubaraza ni sawasawa na lugha ya kisasa kutengeneza hasira. Mnatengeneza hasira, unatoka wachache upande ule na wachache upande huu, wanapambana. Anayeshindwa pale, jamaa zake wanaona aha, wamemuua au kaadhibiwa ndugu zetu, unakuja ile vita inapambana katika inshallah khair.
Hebu tuweze kupata azana moja. Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tuweze kupata azana kwa saa za Afrika Mashariki. Moja kwa moja nije kwako Shekhe, ikiwa tuna dakika zetu tunaweza kutuacha mkono.
Bila shaka.
Ulikuwa unazungumzia swala zima adabu ya vita, sababu tumeona huyu jamaa akaweza kuingia katika nyumba ya ibada na akaweza kushambulia pasi na kuangalia mtoto wala mtu yoyote yule. Nikakuuliza, je, katika Uislamu endapo ilikuwa inatokea unaingia katika mji unaovamia, ilikuwa anatumia kama utumiaji kuna huu au kulikuwa na adabu zozote au njia zozote ambazo ilikuwa anaweza kuzitumia?
Wallahi hili lilofanyika ni jinai kubwa sana na ajabu, lakini kama mtu hajui historia ya Uislamu anaweza akasema maneno hayo.
Naam.
Vita vya zamani vyote vilikuwa vikipigana katika maeneo maalum ya vita, na eneo hilo walikuwa wanakutana askari watupu, isipokuwa makafiri walikuwa wanapenda kufuatana na msafara mkubwa wa kina mama kwa ajili ya kuwashajiisha, na kama watashinda ili waweze kusherehekea ushindi maeneo hayo. Lakini vita vilikuwa vinapigana kati ya askari na askari, isipokuwa linapotokea jambo la ushindi wa upande mmoja. Ukiwa umeshinda Uislamu, maana yake unaweza ukashinda na kuliteka lile eneo. Baada ya kuliteka eneo hilo, adabu za vita alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asitokee askari yoyote amempiga mwanamke, amempiga mzee mtu mzima, amempiga mtoto, kwa sababu hao hawahusiki katika uwanja wa mapambano ya vita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hao watabaki watu wa kawaida, waheshimiwe na walindwe, na pia wasilazimishwe kuwa Waislamu eti kwa sababu wametekwa. Hilo jambo lilikuwa ni mwiko mkubwa sana, na imetokea mara kadhaa. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuua mtu aliyesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahaba akasema hapana, huyu muongo kajua mimi nafika kumuua tu, ndo akatua hii shahada ya uongo. Mtume amekasirika kwa tukio hilo mpaka anamwambia wewe uliingia ndani ya moyo wake ukajua hayo anaosema sio ya kweli. Kuonyesha adabu ya Uislamu. Ilifia mtu akisema ashhadu la ilaha illallah, ameweka kinga, hawezi kupata madhara yote kwa tamko hilo. Ni haramu kwa Muislamu kumuua aliyesema la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Sawa, anadanganya ama anasema kweli, lakini muda kuwa katamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ilikuwa ni haramu kumuua mtu wa namna hiyo. Haikuwezekana jambo la namna hiyo kutokea, kwa sababu vita kwanza vilikuwa vinapigana katika maeneo maalum. Ikitokea ushindi umepatikana wakatekwa watu, basi lile eneo ndio linaweza kutekwa. Sasa huna sababu ya kumuua ambaye hayupo vitani tena, kwa sababu wakati huo wa utekaji vita haipo tena. Hilo jambo halikuwepo. Huyu mtu anakuwa hajui historia ya vita vilivyokuwa vikipigana wakati huo. Anadhani vita hivi vya silaha vya leo, ndege inaangusha mabomu, haijui chini yupo nani na nani, inaweza ikawaua watoto watupu, inaweza kuwaua wanyama ambao hawana hatia, kwa sababu ya tupa yuko juu, hajui ameangusha kwenye nini.
Sasa mambo ya watu wametulia.
Hichi alichokifanya huyu bwana juzi, hii ni chuki. Watu wamekaa pale hawana bugdha, hawana mpango wa kumshambulia yeyote, unawaingilia na silaha na kuwaua bila ya kujali wazee, watoto. Kwa kweli hii ni jinai na ukatili mkubwa sana ambao haujawahi kufanyika katika Uislamu na si mafundisho ya Uislamu katika sura hiyo.
Baada ya kuweza kuzijibu nadharia za watu, na tumai tayari watazamaji wangu wameweza kuelewa ukweli ambao maneno mengi ambayo wanayasikia mtaani akiwa yanahusisha Uislamu ueneaji ima kwa njia moja au nyingine ambazo zipo.